Charles, natokea Sekei. Nimekuja huku kuanzia mwaka jana mwezi wa tatu, na Mungu nilimwona Mungu katika njia mbalimbali katika maisha yangu. Baada ya hirizi kung'olewa kwangu, Mungu amenisaidia. Nyumba yangu ilikuwa ni ya udongo na Mungu amenisaidia, nimeanza kujenga. Na mambo mengi amenitendea kupitia madhabahu hii. Nimemwona Mungu akiniponya. Miguu yangu ilikuwa imeoza, yaani nikikanyaga chini ina magamba makubwa. Kila siku naonekana kwamba sinawi miguu, na leo miguu imetakata. Namshukuru Mungu. Mume wangu alikuwa akitoka kazini anakimbia baa kama anaitwa, anaenda, yani hataki hata apoteze hata dakika moja, mpaka nikawa namwambia unatozwa faini. Lakini sasa hivi nina wiki mbili, ana wiki mbili kweli hajanywa pombe wala
Oh. Oh.
analala, tunakaa nyumbani. Namshukuru Mungu amemwokoa mtoto wangu na mauti. Siku moja baba amesema kwamba kuna mzazi anamuona roho ya mauti inamnyemelea, na kweli alikuwa ameota, anaambiwa anakufa, anamuona mtu anamwambia nimekuja kukuua, lakini aliamka asubuhi akasahau. Baadaye nilimleta baba, alimwombea na sasa ameokoka, jambo anaendelea vizuri na mtoto wake.
Jamani, yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Kweli namshukuru Mungu sana, amenitendea mambo makubwa. Baba, Mungu akubariki na familia yako.
Amen.
Namshukuru Mungu maana Mungu amenisaidia mambo mengi sana. Cha kwanza mimi nilikuwa nikipika tu chakula naanza kusikia harufu mbaya, kwa hiyo sili. Lakini Mungu amenisaidia sasa hivi nakula. Kingine namshukuru Mungu maana kuanzia jana sikuwa na amani, sijalala hata, lakini leo asubuhi sikuwa hata na hamu ya kuja huku kanisani, lakini nilikuja tu, nimefika hapa sina hata amani, lakini baada ya sifa na maombi Mungu amenisaidia, nimekuwa na amani.
Yesu.
Asifiwe.
Kitofu ya huyo mama sasa, ukiangalia kitofu kimerudi sehemu yake, na sasa angalia anasimama vizuri. Pe Yesu heshima yake. Alikuwa anameza vidonge vingi kwa siku, kaangalie kama ana kidonge chochote sasa anachomeza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Naomi Zakayo, nimetokea Sakina kwa Idi.
Amen.
Nimekuja kumshukuru Mungu mahali madhabahu hii, maana amenitendea mambo makubwa sana. Nilikuwa sina amani katika ndoa yangu, lakini maombi ya Jumanne nilivyokuja hapa, mume wangu alinipigia simu jioni hiyo hiyo, nikuletee mboga gani? Mimi mwenyewe nimemshangaa Mungu, maana hajawahi kunipigia simu. Tulikuwa tunafarangana tu miezi mitatu hiyo, mpaka siku hiyo nilivyokuja Jumanne hapa Mungu akanitendea.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni binti wangu, siku hiyo hiyo akanipigia simu nilivyotoka hapa, hata sijafika nyumbani, akanipigia simu akaniambia, mama, nimeitwa kazini. Nimekuja kumshukuru Mungu.
Jamani, mpe Yesu heshima ya kutosha.
Mtumishi, Mungu akubariki sana, akuweke miaka mingi sana ili tuweze kutusaidia.
Amen. Asante sana. Leta watu wa Kirangi
Asifiwe. Naitwa Irene, nimetoka Itigi Singida, lakini kwa sasa nipo hapo Siwandeti. Mimi na muda mrefu na miaka karibia hata 9 sijui 10, nasumbuliwa na presha. Mara ya kwanza iligundulika na presha mwaka 2014. Yaani nilivyogundulika tu na presha, wakaniambia na presha 240. Yaani
wanafurahi.
basi, yani baada ya kuambiwa hivyo, yani nilivyoanza kutumia zile dawa, yani ndo nikawa hoi zaidi.
Mama usilie, tupe ushuhuda wako. Wanaolia ni ambao hawana tumaini, wenye tumaini hawalii.
Basi nikakaa pale muda wa wiki nachoma masindano, madripu, lakini baadaye Mungu akanisaidia nikapona. Nikarudi nyumbani, nimekaa tena nikapata. Yani inakuja tu kama homa hivi. Ukienda tu hospitali kupima, unaambiwa pressure iko juu, yani mpaka pale manesi wananicheka. Hivi wewe kwa mwili gani huu unasema una pressure? Na nikipima haishuki kwenye 200, 240, 243 mpaka 280. Basi, yani nikipewa tu zile dawa, yani ndo nakuwa hoi hoi, sijitambui, napoteza mpaka fahamu. Yani ndugu zangu wanahisi huyu sijui amekufa, wanaanza tu kulia. Baadaye nakuja kupata fahamu, narudi natibiwa tibiwa tena pale vidawadawa na narudi nyumbani. Yani nakuja tena, yani ile pressure haishi. Nikisema ngoja niende nikaangalie tena kwenye vipimo. Ukienda tu kupima unakuta ile pressure bado iko vile vile, haishuki kwenye 200, 243, haipungui. Yani kila ninavyoenda kupima, yani watu tu wananishangaa. Basi yani ninavyokwenda labda kunatokea mikutano, nikienda pale napata mapepo, na nimeshaenda katika sehemu nyingi mpaka Dar es Salaam nimeenda, Dodoma, pale tu nyumbani nimehudhuria mikutano mengi ya Injili. Yani nikisogea kwenye ule mkutano, moyo wangu, yani mapigo yanavyoenda ile spika ndo nahisi na mimi moyo wangu unavyopiga vile vile. Nikawa nimekuja hapa. Baada ya kuja hapa, lakini kabla ya kufika hapa, yani nyumbani nilikuwa naumwa sana. Yani nilikuwa sijiwezi. Hata kufika hapa watu hawakutegemea kama ningefika. Nikaja huku yani naumwa mpaka watu kwenye gari wananishangaa. Pressure ngapi? 243 haishuki. Tena nikitumia dawa ndo naona yani ndo hali inazidi kuwa mbaya. Nimekuja hapa kwa mdogo wangu siku na hiyo akaniambia twende hospitali tukapime, tukaenda. Si kuna hospitali moja wanaita Moshono pale. Nyumbani niliondoka kama na amani kidogo. Baada ya kufika tu hospitali ile ndo napanga foleni niingie kwa daktari. Yaani moyo ukaanza kwenda mbio, mapigo ya moyo yanakwenda yani mpaka nahisi kama yani mwili unatetemeka. Hadi kwenye mishipa humu nasikia mapigo ya moyo, kwenye mifupa humu, huku mgongoni nahisi kama kote kuna mishipa. Basi kuingia kwa daktari kupima, nikaambiwa pressure ya 243. Nikapewa kidonge nikaweka chini ya ulimi. Nimeweka chini ya ulimi kile kidonge, wakaniambia kwamba utapata haja ndogo, utakwenda mara kwa mara. Lakini nimetumia kile kidonge nimekaa, lakini sikupata hata ile haja ndogo ya kwenda ili kupunguza sijui ile pressure, haikushuka. Baadaye wakaniandikia dawa, tukarudi nyumbani. Sasa zile dawa nikianza tu kuzitumia, mwili wote unawaka moto humu ndani, naishiwa nguvu kwenye maungio haya ya viungo, yani mwili wote unatetemeka hadi kusimama nashindwa. Yani nikisimama nahisi kweli sikuzitumia mpaka leo nimeziacha. Mdogo wangu akaniambia twende Safina. Yaani siku hiyo nimeenda Safina mara ya kwanza, yani nikaona kama kuna nafuu. Mara ya pili kwenda, yani siku hiyo ndo nimeenda sijiwezi, yani hadi ile kupiga makofi, yani humu kunaishiwa nguvu na choka. Wakisema watumishi nyanyua mikono, yani mimi hii mikono siwezi, mpaka naamua kufanya hivi kwanza, pressure yani imenizidi. Basi siku na hiyo nikawa nimewasiliana na mdogo wangu wa Dar es Salaam, tukakubaliana, akaniambia kwamba bwana, kuna kanisa moja lipo huku, sijui wanaita wapi.